Maneno haya ni roho. Maneno haya ni nguvu kwako. Maneno haya ni utendaji wa Mungu kwako. Maneno haya ni karama ya Mungu kwako. Maneno haya ni mkono wa Mungu kwako. Maneno haya ni majibu ya Mungu kwako. Unichi kamie paodio. Akapi keteri arapie mokaria. Reiba sopradecho karike kata. Ikamesko sorim. Haijalishi kuna watu walikukataa watakutafuta. Haijalishi kuna watu walisema haufai, wataunganika na mahali ulipo katika jina la Yesu. Haijalishi kuna watu walisema utafanikiwa, utafanikiwa mbele ya macho yao. Haijalishi kuna watu walisema hautafika, huu ni muda wako wa kufika. Haijalishi kuna mtu alisema hautaona mafanikio, maneno haya ni njia kwako. Rapopo ni njia kwako ya kufanikiwa. Maneno haya ni njia kwako ya kufanikiwa. Maneno haya ni njia kwako ya kuona ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Maneno haya ni njia kwako ya kuona yale ambayo hujawahi kuona kwa baba zako, yale ambayo hujawahi kuona kwa dada zako, yale ambayo hujawahi kuyaona kwa watumishi waliotangulia kabla yako. Yanachorianda kama ambavyo Elisha aliona maadui wakipigwa upofu wakati hakuna mahali alipoona kwa Elia akiwapiga upofu maadui. Elisha aliuona upofu wa maadui zake. Elisha aliuona upofu wa maadui zake. Neema aliyokuwa nayo iliwapatia maadui zake upofu, wakati kwa Elia hawakupata upofu. Aliona kitu kipya. Hii ni neema kwako ya kuona mambo mapya. Hii ni neema kwako ya kukutana na jambo jipya. Yes, I can live. Kanisa akoso miko imokaliana. I grab so barakashina awodelika. Unayenisikiliza kokote uliko, maneno haya ni neema ya Mungu kwako. Maneno haya ni neema ya familia yako. Maneno haya ni neema kwa kizazi chako. Maneno haya ni neema kwenye ndoa yako. Maneno haya ni neema ya kukutenga na mabaya. Maneno haya ni neema ya kukutenga usiwe sehemu ya maagano ya babu zako waliofanya kuzimu. Usiwe sehemu ya uchawi. Usiwe sehemu ya mabaya waliotamka warogaji. Usiwe sehemu ya wahanga wa yule mwovu. Serikali, pokea neema hii kokote uliko. Pokea neema hii kokote uliko. Nasema pokea neema hii kokote uliko. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema popote ulipo baba, popote ulipo kijana, popote ulipo mama, popote ulipo dada, popote ulipo kaka, pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea roho ya neema kwa jina la Yesu. Wimahini awikroma awikrepaposebrai Jerusalem aikweba iwakwema. Mungu wa haki, ni saa ya kwako ya kumuunganisha kila mmoja na neema inawafanya watoto wako wasiwe wa kawaida. Ni saa ya kwako wewe kokote uliko unatufuatilia, hakikisha unajiunganisha na ibada hii, hakikisha unajiunganisha na maombi haya, hakikisha unajiunganisha na maombi haya ya madhabahu ya haki na kweli. Mungu wa haki na wa kweli atakutokea hapo ulipo. Mungu wa haki na wa kweli yupo hapo, yupo hapo ulipo. Haijalishi.
Pokea uzima wako. Haijalishi una shida leo, leo, leo. Sasa Mungu unayetumikia anakutoa hapo ulipo, anakutoa kwenye hilo tatizo lako, anakutoa kwenye hiyo shida yako. Geruvasha Gervasa, Baba, watu hawa ndio watu wako, na hili ndilo kanisa lako. Kama Musa ambavyo amesema, ukumbuke kwa taifa hili ndilo taifa lako, na watu hao ndio watu wako. Nami nawaleta hawa pia, nami nalileta kanisa lako, maana sio langu, ni lako. Hawanitumiki mimi, wanakutumikia wewe. Hawajaniamini mimi, wamekuamini wewe. Baba, nawaunganisha na neema yako kwa sadaka hii inalileta kusanyiko. Ikiwa kuna mahali kuna sadaka ilitolewa ili kuwaunganisha mahali ambapo hapana neema yako, ili kuwaunganisha na madhabahu isiyo ya kwako, ili kuwaunganisha na maneno yasiyotoka kwako, ili kuwaunganisha na ahadi zisizotoka kwako. Mungu uliye hai, kwa sadaka hii ninavunja kila sadaka ambayo ilitolewa kinyume kwenye maisha yao, wakiwa wamezaliwa na wakiwa bado hawajazaliwa, wakiwa wapo na wakiwa bado hawapo, wakiwa wapo na wakiwa bado wanatarajiwa kuwepo duniani. Mungu wa haki, unasimama katika kweli, watu hawa ndio watu wako. Leo watenge kwa roho wako, kwa roho wako, kwa roho wako, kwa roho wako. Ninawaleta na sadaka hii, ninaomba toba kwa ajili yao. Inawezekana yapo ambayo yangesimama Baba, wanapoleta sadaka hii, sadaka yao isingekuwa na nguvu ya kuvunja sadaka zilizowahi kutolewa kinyume na maisha yao, kinyume na fahamu zao, kinyume na ushirika kati yao na wewe Bwana. Wapo watu hapa ambao Baba walitengwa na wewe kupitia baba zao, si wao walitaka. Waliondolewa kwenye neema yako, sio wao walitaka kuondoka, bali ni baba zao. Baba, mchana wa leo nawaleta kwako, nawarudisha. Nimesimama kama baba wa kiroho kwao, nimesimama mahali pa baba zao ambapo haya Bwana hawakuwaunganisha na wewe Baba, nawaunganisha mchana wa leo. Liepate lekaseteko likatakasete imasiane. Baba, ninasimama juu ya nafasi zaidi ya baba zao mwilini au imeregesema out Jacob agirigagaimakeva au ramasia au ramaaba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, unapopokea matoleo haya, wapokee na watoto wako hawa, wapokee na watoto wako hawa, uwamiminie roho yako ya neema, uwamwagie roho yako ya neema. Ramiselo krami aba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Utakuja utatoa sadaka.